Karibuni Munira Coastal Food. Tupikeni sponge cake. Sponge cake nzuri na pia ni tamu na ni rahisi kutengeneza. Kwa hiyo ingredient zetu za kwanza zitakuwa ni mayai. Haya ni mayai matano ambayo yameweigh 240 grams, zimeingia kwenye kidude cha 240 grams, na sukari. Hii ni sukari imeweigh 160, hichi kikebe cha 160 grams. Kwa hiyo onyesha hapa ni 120 na hapa 160 grams. So kwanza kabisa tutazitia hizi ingredient mbili kwenye beater. Waweza kutumia beater ya mkono ama ukatumia ya machine, lakini make sure ukitumia iwe hautoachilia mkono. So tutaanza moja kwa moja kwa full speed. Tutanyunyiza na sukari. Basi tutaiacha ipigike, kisha tuendelee na ingredients zetu zingine. Na huu unga tutausivu. Huu unga umeingia 120 grams. So tutausivu unga, alafu tutasieve na baking powder. Naweka kijiko kimoja cha baking powder na nusu kijiko cha baking soda. Mayai yetu hapa tayari yamepigika mpaka yamekuwa mazito kama unavyoona, yamekuwa vizuri mpaka yanaweza kujichora vile, yani yanaweza kujikola. So next step, tutatia ule unga wetu tuliosieve, tutautia wote. So haraka haraka tutaupiga tena very fast ili mayai yetu yasiregee chini. Na hapo tayari tutazima, ishachanganyika. So kwa hiyo bata yetu tutaitia kidogo kwenye kibakuli kama kuigawanya vile kiasi namna hii, kisha tutanyunyiza bata. Hii ni bata nimeipasha moto ili kuiyayusha, ni vijiko viwili vya bata. Kisha tutatia na arki yetu ya vanilla, alafu kisha tutachanganya vizuri. Nimeitenga hivi kwa sababu kama ningelichanganya kwenye lile bakuli lote, basi hii bata ingelishuka chini na ingelikuwa pia tabu kuchanganya ule unga, na ile fluffiness yetu ya mayai yote ingelikuwa flat. So nafanya hivyo ili kuepusha isiwe flat. Sasa kisha huu mchanganyiko wa unga na mafuta tutaumimina tena kwenye ile bakuli, kisha.
Kisha tutaistir haraka haraka. Tutachukua sufuria. Hii ni sufuria nimepaka mafuta nikaidust na unga wa ngano. Tutamimina mchanganyiko wetu. Uko fluffy, uko silky, yani mzuri kama nini mchanganyiko. Hakuna mahali popote ulipopindana. Yani uko fluffy tu all the way. Sasa tutapeleka mchanganyiko wetu ili tu bake. Na nitawaambia kama umefanya ni hii keki hii ni basi huhitaji kupiga piga chini. Yani si lazima, kwa sababu kila ukipiga piga chini zile bubbles ambazo tumezicreate za mayai huwa zinaregea na mkate wako utakuwa flat. So tutawacha hivyo hivyo, tutaenda kuitia kwenye oven at least for 40 minutes mpaka iwe tayari. Keki yetu tayari. Na ukitaka kujua kama sponge cake yako iko tayari, si lazima uingize kijiti, kwa sababu ukiingiza kijiti utairegesha iwe chini flat. So utaishika tu hivyo, utaiona ya bounce. Yani ukishika unaona ina bounce, yani kama vile mattress, yani sponge. So tutaitoa ni iwache mpaka ipoe kabisa, alafu ndo tuweze kuikata. Sponge cake yetu hii tayari. So utaiflip, maana ishapoa, haina neno kwa kuishika. So what we'll do, utaiflip, weka kwenye sahani, unaweza weka upande huu ama ukaweka upande huu. Lakini kama ufanya icing basi utaweka upande huu, kwa sababu upande huu ndio uko flat. Mimi keki yangu usifanyie icing, haina neno. Utaweka upande huu. Alafu ukiona kuna mahali yani pamekuwa brown zaidi ama pameiva zaidi, unaweza ukapakatakata tu ukapatoa. Lakini kwangu mimi hivi ni sawa. So hata ukiikata utaiona ndani pia nayo iko soft, yani iko very spongy.
Mom, can you say hello? Hello, guys.
Unaona vile imekuwa very spongy. Karibuni tena jikoni kwangu inshallah next time.
Mom, now I want to say hello, guys.
Okay, say.
Hello, guys.